Uwekezaji unaokwenda kufanywa na serikali ya awamu ya sita katika michezo ni sawa na ule uwekezaji uliofanywa katika nyakati za serikali ya awamu ya kwanza, serikali ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na ndio maana rais wetu wa awamu ya sita amedhamiria kuhakikisha kwamba tunajenga viwanja vipya, lakini pia tunakarabati viwanja vya zamani katika kiwango cha kimataifa. Naposema kiwango cha kimataifa ni kwamba viwanja vyetu ambavyo tumeviwekea katika bajeti kuhakikisha tunavijenga ni viwanja ambavyo vitakuwa na uwezo wa kutumika katika mashindano mbalimbali ya kimataifa, mashindano ya Afrika, kwa sababu dhamira ya Mheshimiwa Rais kwa mara ya kwanza haijawahi kutokea. Dhamira yake ni kuhakikisha kwamba nchi yetu inakuwa mwenyeji katika mashindano ya Afrika ya mpira wa miguu ambayo ndio mashindano ya juu kabisa ya mpira wa miguu kwa Afrika. Tunayaandaa hapa nchini kwa mwaka 2027. Na yeye anaamini inawezekana, na sisi wasaidizi wake tunakwenda kutafsiri kile ambacho yeye Mheshimiwa Rais anakiamini inawezekana. Kwa hiyo uwekezaji katika mpira wa miguu hauepukiki katika mataifa yote duniani, kwa sababu huu ndio mchezo ambao watu wengi duniani wanaupenda, lakini pia una faida kubwa. Ukiwekeza katika mpira wa miguu, basi unaweza kupunguza uwekezaji katika maeneo mengine, kwa sababu watu wengi, Watanzania wengi watashiriki katika michezo. Wakishiriki katika michezo, maana yake ni kwamba hata bajeti ya watu kwenda hospitali itapungua. Vitambi vitapungua, mafuta yatapungua, magonjwa yale yasiyokuwa ya kuambukiza yatapungua na masuala mengine. Kwa hiyo bajeti itapungua katika maeneo mengine kwa sababu tu ya uwekezaji ambao tunaenda kufanya katika sekta ya michezo. Kazi kwa bidii. Hakuna jambo lingine litakaloweza kutufanikisha. Hakuna ndoto wala hakuna kusema kubahatisha. Mchezo wa mpira wa miguu ni kujituma. Lazima ujitume, tufanye kazi kwa bidii, tusikilize walimu wanataka nini. Bila kujituma hatutaweza kupiga hatua. Kwa hiyo mimi wito wangu kwa timu ambazo zimefanya vizuri katika hatua hii ni lazima zijitume. Bila kujituma, kufanya kazi kwa bidii, kufuata maelekezo ya mwalimu na kutekeleza yale yote ambayo wanaelekezwa kuyafanya, hatuwezi kupiga hatua. Kwa hiyo itabaki tunatwanga maji katika kinu kama hatutawajibika kuhakikisha tunafanya kazi kwa bidii, kutekeleza yale ambayo tunaagizwa na wataalamu wetu.
Asante mheshimiwa.
Nashukuru sana. Asante.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.